Mimi nimeanza kuishi ya mazingira 2013.
Wapi?
Haya hapa nikijua kabisa ni reserve.
Hapa. Au unajua ni reserve.
Ah, basi tunashukuru.
Kabisa kabisa nikiwa ni reserve.
Sasa wewe unawaambia hawa kwamba hapa ni reserve. Leo tumekuja tuzungumze kama ndugu na jamaa, marafiki, kwamba huku msiishi, na tumekuja kabisa na mheshimiwa diwani, na yeye mheshimiwa diwani ameshangaa. Nyinyi mnamfahamu diwani wenu?
Hamna.
Ndio, mimi namfahamu.
Sisi hamna.
Isawima ni jumuiya ya jamii, imeundwa na kijiji cha Usinge na vijiji vya Shela huko Kombe na maeneo mengine, wakaunda jumuiya inaitwa Isawima, kwamba wao wanatunza maeneo haya kwa manufaa ya baadaye na mambo mengine mengi.
Sasa. Ndio. Ndio. Sasa. Sasa. Sasa.
Sasa haikutakiwa mtu aje kuishi maeneo haya. TAWA walipokuja, eneo hilo lipo chini ya TAWA, ni mamlaka nyingine ya hifadhi, na hii ni mamlaka nyingine.
Sasa. Ndio.
Lakini sasa wewe kama mvuvi hutakiwi kuja kuishi huku, wewe unatakiwa kuishi kule kule kijijini Usinge, lakini kuvua samaki hakukatazwi, utapewa kibali cha kuja kuvua samaki.
Fanya kazi, fanya kazi.
Na ukipewa kibali, serikali inakuwa inajua pia inaweza kukulinda.
Sasa.
Hamsikii huko maeneo mengine wanavamiwa kambi za wavuvi, wanatekwa.
Tunasikia vizuri sana.
Sasa kama nyinyi hapa hamna anayejua watu waliopo hapa, mtapataje msaada? Kwa hiyo mimi niwaombe, naomba kabisa tukitoka hapa mwanze kurudi maeneo ya kule ambako mnatakiwa kuishi kijijini. Lakini kama ni wavuvi, kuna vibali vinatolewa kwa utaratibu kabisa bila tatizo lolote.
Vizuri sana.
Kama kuna mtu anafuga nyuki, kuna vibali vinatolewa kwa utaratibu kabisa.
Na mizinga tunao wapo kwenye mkwaju.
Mnanielewa ndugu zangu?
Sawa sawa.
Ili mkirudi kule kijijini, huyu kijana ataenda shule, na wengine, huyu aliyebeba chumvi na wengine, na huyu anayevaa heleni, wangekuwa shule asingekuwa hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mwingine, wewe unasoma bwana? Umeona? Wote hawasomi na hawataenda.
Kijana handsome afu unakuwa.
Shika na wewe. Sasa nyie, mimi nitawafuatilia nije nikute, mwambie wazazi wapeleke shule. Mwambie mkuu wa wilaya amesema atakuja kutuangalia shule. Umesikia bwana? Eh? Wewe si ulikuwa unasoma? Ulifikia darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu. Ulikuwa unasoma shule gani?
Shule ya msingi.
Wapi? Wapi?
Bumba.
Sababu wako porini.
Sasa tunawatengenezea mazingira gani hawa vijana?
Mazingira magumu sana.
Lakini sio lengo lao kwamba wasisome, ila sisi wazazi ndo tunasababisha wasiende shule. Tungekuwa tunaishi kule kijijini, huku tunakuja kufanya kazi na kurudi kule, hawa wangekuwa wapo kule wanaenda shule. Sasa mnakuja mnaishi nao hapa hapa kwenye mahema. Eh? Sasa wanakuja na watoto hawa, alafu shule inakuwa ndo basi tena. Eh? Wewe mzee mwenzangu bwana, tunaelewana vizuri.
Tunaelewana.
Huku bwana mnatakiwa mtoke na muhame kabisa. Kuvua, hawa mamlaka hizi zinatoa vibali vya kuja kufanya shughuli za uvuvi. Maeneo ya kulima ni maeneo ya kule vijijini, sio huku. Tusiharibu haya maeneo. Hivi hamuoni hata yanapendeza? Unaambiwa hii hewa ya hapa hamna mahali utakapoweza kuipata. Sasa tukivuruga hao samaki wakaisha, maji yakaisha, alafu wewe umesema umetoka kule Shinyanga. Unajua kama Shinyanga kule kulikuwa na pori kubwa na hifadhi kubwa kabisa. Leo hii kuna kitu pale. Ni kwa sababu ya hii. Leo tunahama hapa, tunalima hapa, tunafanya hivi hapa, tunafanya. Tumemaliza. Sasa ukimaliza hapa alafu unahamia wapi?
Tunajenga nyumba moja. Hapa katikati Mheshimiwa Rais ametangaza maeneo kubadili GN. Yako maeneo ambako ameacha watu waishi, lakini yako maeneo ambayo tumeambiwa yatunzwe kwa ajili ya akiba ya leo, kesho na vizazi vingine vijavyo. Kwa hiyo wajibu wetu ni kwamba tunaheshimu, hatuishi tu kila mtu anavyofikiria, tunaishi kwa kufuata sheria. Lengo letu ni moja, kwamba wote tuliopo hapa ni kuhakikisha Kaliua inatunzwa, inakuwa Kaliua ya kutii sheria, na kwamba Kaliua sasa tunahakikisha inafanyaje? Inasonga.